Kwa sauti kuu, asulubiwe, asulubiwe, mfalme wa Wayahudi asulubiwe. Pazia la hekalu lilipopasuka, akaliondoa agano la mwanzo na kulisimamisha agano jipya, yani damu yake. Akasema, imekwisha, imekwisha, imekwisha. Giza likaifunika dunia. Mwana wa Mungu kakata roho msalabani. Na alfajiri na mapema siku ya tatu, kaburi liko wazi, kaburi liko wazi.
Sasa yuko hai mkombozi wangu mimi na wewe. Sasa yuko hai milele.
Ni kweli amefufuka, watu wameshuhudia. Tetemeko lilipiga, walinzi wakaogopa. Malaika alishuka kuliviringisha jiwe.
Ni kweli.
Mwokozi amefufuka. Ni kweli amefufuka, watu wameshuhudia. Tetemeko lilipiga, walinzi wakaogopa. Malaika alishuka kuliviringisha jiwe.
Ni kweli.
Mwokozi amefufuka.
Jiwe limeviringishwa, jiwe limeondolewa, Mwana wa Mungu amefufuka. Mauti imeshindwa, kaburi limeshindwa, na adui naye ameshindwa. Jiwe limeviringishwa, jiwe limeondolewa, Mwana wa Mungu amefufuka. Mauti imeshindwa, kaburi limeshindwa, na adui naye ameshindwa.
Ndiye yeye anayekuja tena mara ya pili kuwafufua waliolala kwa jina lake, wapate kuishi tena maisha ya umilele.
Ni kweli.
Mwokozi waja tena. Ndiye yeye anayekuja tena mara ya pili kuwafufua waliolala kwa jina lake, wapate kuishi tena maisha ya umilele.
Ni kweli.
Mwokozi waja tena.
Jiwe limeviringishwa, jiwe limeondolewa, Mwana wa Mungu amefufuka. Mauti imeshindwa, kaburi limeshindwa, na adui naye ameshindwa. Jiwe limeviringishwa, jiwe limeondolewa, Mwana wa Mungu amefufuka. Mauti imeshindwa, kaburi limeshindwa, na adui naye ameshindwa. Jiwe limeviringishwa, jiwe limeondolewa, Mwana wa Mungu amefufuka. Jiwe, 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 amefufuka Mwokozi, limbuko lao waliolala. Jiwe, jiwe, jiwe,
Apewe sifa. Bwana ni mwema. Karibu tena siku nyingine rafiki yangu mtazamaji mpenzi wa channel hii. Mungu akubariki na Mungu aendelee kukutia nguvu na kunitia nguvu na mimi ambaye Mungu ananitumia kupitia channel hii kuweza kufikisha ujumbe kwako, lakini pia na kwa wengine wote ambao wanasikiliza na kuangalia channel hii. Na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kutupatia nafasi ya kuweza kujikabidhi mikononi mwake na zaidi sana akituongoza katika wakati huu wa mwisho. Mpenzi rafiki yangu, kaka na dada, tuzidi tu kutiana moyo kwamba nafasi hizi ambazo tunapata za kusikiliza mahubiri haya tuzitumie vizuri. Tuzitumie vizuri, usione shida kupakua kupakua hubiri, au hata kama sio kupakua, kama ni kuangalia tu kwenye YouTube, usione shida kwa sababu kuna wakati unakuja mbele yetu ambapo tutashindwa kuweza kusikiliza mahubiri haya. Tutashindwa kabisa kusikiliza mahubiri haya. Kwa wakati huu ambapo Mungu ameruhusu tuweze kusikiliza mahubiri yaweze kusambaa, yaweze kuruka kupitia YouTube, kupitia vyombo vya mbalimbali vya habari, basi ni wakati ambapo inatakiwa tuweze kutumia nafasi hii vizuri. Kuna wakati unakuja ambapo tutatamani sana kusikiliza sauti hizi, tutatamani sana kuhubiri, lakini hatutaweza. Kwa rafiki yangu, hata we mwenyewe ambaye kama unahisi Mungu anakugusa kwamba unatamani kusema jambo na watu katika wakati huu wa mwisho, tumia wakati huu. Hatuna muda mwingi, hii mitandao itazimwa. Hizi Facebook, hizi Twitter, sijui nini, hizi YouTube, hizi zote hizi zinakwenda kufungiwa. Kwa hiyo kama unahisi kabisa kwamba Roho wa Bwana anasema na wewe kwamba unawiwa kuzungumza na watu wa Mungu juu ya ujumbe ambao Bwana anakupatia ili uweze kufikisha kwa watu, fanya sasa. Fanya sasa. Hatuna muda mwingi, hatutasikika tena katika mitandao hii. Hatuna muda mwingi. Kwa wakati huu ambapo Mungu anapotupatia nafasi hizi chache, nafasi hizi finyu, basi tuweze kuzitumia kwa ajili ya kujilisha siku kwa siku. Jambo lingine pia nipende kusema kwamba mahubiri haya ni kwa ajili ya kutuandaa sisi, lakini pia na kuandaa wengine kwa ajili ya marejeo ya Yesu. Kwa hiyo tusizoee kwamba leo mtumishi fulani katoa hubiri, tunasikiliza tu, hatufanyii marekebisho pale ambapo tunakosea. Ikiwa kuna sehemu ambapo tunafanya vibaya, Roho Bwana anaposema na sisi kupitia mtumishi fulani ambaye Bwana atakuwa amemtumia kuhubiri neno fulani, basi tuweze kufanya marekebisho. Ndivyo Bwana anakuwa amekufikia kwa njia hiyo. Leo tunakwenda kutazama chetezo. Chetezo katika hekalu la Bwana. Chetezo katika hekalu la Bwana lilikuwa na kazi gani na umuhimu wake katika siku hizi za utangazwaji wa amri ya Jumapili. Umuhimu wake katika siku hizi za utangazaji wa amri ya Jumapili. Kwa hiyo tunakwenda kupata somo hili ambalo litazidi kutufahamisha zaidi juu ya habari ya ujio wa Yesu Kristo. Kwa somo lina kichwa kinachosema chetezo inapowekwa uvumba tufanye nini? Chetezo inapowekwa uvumba tufanye nini? Basi rafiki yangu, kama huja subscribe kwenye channel hii, basi Subscribe ili mahubiri mbalimbali yanapokuwa yanatolewa yaweze kukufikia mapema kwa wakati. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza hiyo alama ya kusubscribe, lakini pia na alama ya kengele ili uzidi kupata jumbe hizi katika siku hizi za mwisho. Lengo sio kupata waangaliaji wengi, hapana. Lengo ni tutengeneze maisha yetu kwa ajili ya uzima wa milele. Mungu anaweza kanitumia mimi kukusaidia wewe kurekebisha jambo fulani. Mungu anaweza akamtumia mtu fulani kunisaidia mimi kurekebisha jambo fulani kwenye maisha yangu. Kwa Mungu anatumia watu mbalimbali kwa njia ya vitabu, kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo huenda leo unasikiliza hubiri hili, huenda kuna jambo Bwana anatamani aweze kuzungumza na wewe. Kwa hiyo kama una nafasi, tunaweza tukapiga magoti na tukamuomba Mungu aweze kutuongoza. Karibu. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa nafasi hii tena uliotupatia, nafasi ambayo tunakwenda kusikiliza neno lako. Tusaidie Yesu tuweze kusikia, tupatie mioyo yenye nyama ya kuweza kusikia neno lako. Tusaidie kufanya mabadiliko pale ambapo Yesu unaposema na sisi, ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya kukulaki mawinguni. Yesu, tunahitaji msaada wako, kwani hatuwezi kujibadilisha sisi wenyewe. Sisi ni binadamu, wewe. Sisi tunahitaji sana uweze kutuongoza na kutusaidia. Basi kupitia mahubiri mbalimbali ambayo Yesu yanakuwa yanarushwa katika chaneli hizi ambazo Yesu ameziruhusu ziweze kutolewa masomo kwa wakati huu wa mwisho, basi Yesu tunaomba tusaidie tuweze kupiga hatua moja na nyingine kwa ajili ya kuendea mti wa uzima. Tusaidie Yesu, kwani hatuwezi peke yetu. Basi kupitia somo hili nisaidie mimi niliye mdogo niweze kusema yale yatokayo kwako. Tumia kinywa hiki kuweza kunena yale ya kupendezayo Yesu. Lakini pia Yesu msaidie na huyu anayesikiliza, huyu anayetazama, msaidie na yeye Yesu aweze kuelewa somo hili na zaidi aweze kujiandaa kwa ajili ya kukulaki mawinguni. Yesu, ombi langu ni lile lile tena, nisaidie kujiandaa kweli kweli kwa ajili ya kukulaki mawinguni. Lakini Baba yangu wa mbinguni, nisaidie niishi kulingana na haya ninayoyahubiri, yaweze kuendana na maisha yangu Yesu. Nisije nikahubiri wengine, mimi nikakataliwa. Nisaidie Yesu ninapoandaa wenzangu, na mimi pia Yesu naomba nijiandae kwa ajili ya kukulaki mawinguni. Sasa tunanyamaza kimya, kuamini kwamba Roho wako Mtakatifu atatuongoza, atatuelekeza katika hubiri hili la leo. Tunaomba na kushukuru kupitia jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo, amina. Chetezo inapowekwa uvumba tufanye nini? Chetezo inapowekwa uvumba tufanye nini? Wana wa Israeli wakiwa wanatoka katika nchi ya Misri, wakiwa wanaelekea kwenye nchi ya ahadi, wakiwa katikati ya safari yao, Mungu alitoa maelekezo ya kutengenezwa kwa patakatifu. Mungu alitoa maelekezo kwa Musa kwamba watengeneze patakatifu, na Musa alitengeneza patakatifu kulingana na namna Mungu alivyomuonyesha hekalu au patakatifu ambayo iko wapi? Ambayo ipo kule juu mbinguni. Kwa hiyo tunaposoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 28, sura ya 25 na ili fungu la 8, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Fungu la 9, sawasawa na haya yote nikuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya. Kwa Musa akapewa agizo na Bwana watengeneze patakatifu, watengeneze patakatifu. Na patakatifu hiyo Mungu akamwambia Musa atengeneze sawa sawa na yale anayomuonyesha. Kwa Musa akiwa pale juu mlimani, Mungu alikuwa anamuonyesha vyombo vya patakatifu. Mungu alikuwa anamuonyesha hekalu ambalo liko wapi? Mbinguni. Kwa kila kifaa Mungu akawa anamuonyesha kwamba tengeneza hivi, tengeneza hivi, tengeneza hivi, tengeneza hivi. Na tunakuja kuona Musa kwa uongozi wa Mungu waliweza kutengeneza hiyo patakatifu ikakamilika, na Mungu akashuka kwenye lile nini? Kwenye lile hekalu kulizindua. Na Mungu anasema aliwaambia wana wa Israeli, aliwaambia Musa wamtengenezee patakatifu ili apate kukaa katikati nini, apate kukaa kati yao, apate kukaa kati yao. Hii inamaanisha bila patakatifu Mungu asingeweza kukaa wapi? Kati ya wana wa Israeli. Kwa Mungu alihitaji sehemu, kitu ambacho yeye atakuwa ni center, atakuwa ni eneo la katikati ambapo watu wanamzunguka. Wakienda huku wanaona hekalu kwamba hapa kuna nani? Kuna Mungu. Wakipita huku wanasema hapa kuna Mungu na Mungu. Kwa wana Mungu alitaka yeye akae kati ya nani? Kati ya wana wa Israeli. Kwa akaagiza itengenezwe patakatifu. Kwa hilo ndilo ilikuwa lengo apate kukaa kati ya wana wa Israeli. Lakini hekalu hili pia lilikuwa linahusu habari za ibada. Ilikuwa inahusu ibada za kila siku, ibada za kila siku. Sasa katika patakatifu kulikuwa kuna kitu kinachoitwa chetezo. Katika patakatifu kulikuwa kuna kitu kinachoitwa nini? Chetezo. Chetezo ilikuwa ni mojawapo ya vifaa ambavyo vilikuwepo katika hema ya kukutania, katika patakatifu. Kwa moja ya vyombo ambavyo vilikuwepo ilikuwa ni nini? Chetezo. Patakatifu ilikuwa imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kulikuwa kuna patakatifu na patakatifu sana, patakatifu na patakatifu sana. Sasa moja ya vyombo ambavyo vilikuwepo katika patakatifu, yani patakatifu yote, sawa, ilikuwa ni chetezo. Ilikuwa ni nini? Ni chetezo. Na hii chetezo ilikuwa na kazi yake maalum, ndiyo tunakwenda kuitazama katika siku ya leo. Inatusaidia nini sisi ambao tunaishi katika kipindi hiki cha utangazwaji wa amri ya Jumapili? Inatusaidia jambo gani? Hem, tusome kitabu cha Walawi 16 na lile fungu la 12. Walawi 16:12, neno la Bwana linasema, anasema, kisha atatwaa chetezo kilichojaa makaa ya moto yatokayo katika madhabahu iliyo mbele za Bwana, na konzi mbili za uvumba mzuri uliopondwa sana mikononi mwake, naye atauleta ndani ya pazia, naye atauleta ndani ya pazia. Kwa Mungu anasema kuhani Akiwa anafanya huduma katika patakatifu, alikuwa anatakiwa kuchukua chetezo. Anapochukua ile chetezo, anaenda kwenye madhabahu, anakwenda kuchukua makaa ya nini? Ya moto. Yale makaa ya moto anayaweka katika chetezo. Akishaweka kwenye chetezo, anachukua uvumba anaweka kwenye nini? Kwenye ile chetezo. Kwa chetezo ndani yake kunakuwa kuna moto, lakini pia juu ya moto kunakuwa kuna uvumba. Kuna nini? Uvumba. Sasa uvumba ilikuwa ikiwekwa kwenye moto, ule uvumba ulikuwa unatoa moshi. Unatoa nini? Moshi. Unatoa moshi. Na hii swala lilikuwa linafanywa na kuhani. Ilikuwa linafanywa na nani? Na kuhani. Ilikuwa inafanywa na kuhani. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya kuhani kufanya hii huduma ya chetezo. Alikuwa anatakiwa afanye hivyo. Ilikuwa ni agizo gani? Agizo la Bwana. Sasa hii chetezo ilikuwa inakaa wapi? Hii chetezo ilikuwa inakaa wapi? Ukisoma Ibrania sura ya 9 fungu la 3 na la 4, kwa sababu katika hema ya kukutania, katika patakatifu kulikuwa kuna patakatifu, lakini pia kulikuwa kuna patakatifu sana. Sasa hii chetezo ilikuwa inakaa wapi? Patakatifu au patakatifu sana? Tusome kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 9 na lile fungu la 3 hadi la 4. Anasema, na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu. Yenye chetezo cha dhahabu. Nitarudia tena. Na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu. Kwa hiyo kumbe chetezo cha dhahabu ilikuwa inakaa patakatifu pa patakatifu, ndipo chetezo ilikuwepo pale, ilikuwepo pale. Sasa kazi yake ilikuwa nini? Kazi yake ilikuwa nini? Tumeona kwamba kwenye Walawi 16 fungu la 12 kuhani anapewa maagizo achukue chetezo, aende kwenye madhabahu, achukue makaa ya moto, aweke kwenye nini? Kwenye chetezo, alafu achukue konzi mbili. Konzi mbili za nini? Za uvumba uliopondwa sana, aweke kwenye nini? Kwenye chetezo. Somo ni kwamba somo inaitwa chetezo inapowekwa uvumba tufanye nini? Chetezo inapowekwa uvumba tufanye nini? Kwa kuhani akiwa anaweka uvumba kwenye chetezo iliyojaa makaa, wana wa Israeli wao walikuwa wanatakiwa wafanye nini? Sisi ambao tunaishi kipindi hiki cha mwisho cha hukumu ya upelelezi, ambapo Yesu Kristo yuko patakatifu pa patakatifu akifanya huduma ile ile ambayo ilikuwa inafanywa na makuhani wa kibinadamu hapa duniani wakimwakilisha yeye, sisi tunatakiwa tufanye nini? Inatakiwa tufanye nini? Sasa huduma hizi za patakatifu zilikuwa zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Zilikuwa zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni zile huduma ambazo zilikuwa zinafanyika siku kwa siku, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Huduma hizi zilikuwa zinafanyika kuanzia hua wa nje Mpaka kwenye chumba cha kwanza cha patakatifu. Zilikuwa zinafanyika kuanzia ua wa nje mpaka chumba cha kwanza cha patakatifu. Hizi ni huduma ambazo zilikuwa zinafanywa na kuhani yoyote. Ilikuwa ifanywi na kuhani mkuu, kwa sababu makuhani walikuwa wamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kulikuwa kuna makuhani wa kawaida, lakini pia kulikuwa kuna kuhani mkuu. Kwa hizi huduma zingine za katikati hapa za kila siku hizi, makuhani wa kawaida walikuwa wanaruhusiwa kufanya. Ila kulikuwa kuna huduma ambayo ilikuwa inafanywa na kuhani mkuu. Huduma hii tunaipata katika kitabu hiki cha kitabu cha Mambo ya Walawi 23, Mambo ya Walawi 23 na hili fungu la 26 anasema 23, 26, Mambo ya Walawi anasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho, ni siku ya upatanisho. Itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtamsogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto, kwa njia ya moto. Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo atakatiliwa mbali na watu wake. Kwa hiyo tunapata huduma nyingine ambayo ilikuwa inaitwa huduma ya siku ya upatanisho. Siku ya upatanisho. Ibada hii au huduma hii ya hekalu ilikuwa inafanyika kila inapofika mwezi wa saba tarehe 10. Mwezi wa saba tarehe 10 kila mwaka. Ilikuwa ni mwisho wa mwaka, ilikuwa ni inakaribia mwisho wa mwaka kwa nani? Kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo kulikuwa kuna huduma ya upatanisho ambayo ilikuwa inatakiwa ifanyike katika hekalu lenyewe, lakini pia na kwa wana wa Israeli wote. Kwa huduma hii ni huduma ambayo ilikuwa inafanywa na nani? Na kuhani mkuu. Haikufanywa na makuhani wa kawaida. Haikufanywa na makuhani wa kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa inaitwa siku ya upatanisho. Siku gani? Ya upatanisho. Sasa wakati na siku hii ya upatanisho, kuhani mkuu alikuwa anatakiwa aingie hadi kwenye chumba gani? Hadi kwenye chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu. Zile huduma za kawaida za kila siku, makuhani walikuwa wanaishia kwenye chumba hiki cha patakatifu. Ila ile siku ya upatanisho, kuhani alikuwa anaingia katika chumba cha pili, ambapo Biblia kwenye kitabu hiki cha Ebrania sura ya 9 fungu la 3 na 4 inasema, tarudia, inasema, na nyuma ya pazia la pili. Pazia la kwanza lilikuwa inapatikana kwenye chumba cha kwanza cha patakatifu. Pazia la pili sasa ndo ilikuwa ni mlango, ilikuwa inatumika kama mlango wa kuingilia katika chumba cha patakatifu pa patakatifu. Ndo Roho Bwana akimtumia Paulo anasema, na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu yenye chetezo cha dhahabu, yenye chetezo cha dhahabu.
Kwa hiyo katika chumba cha pili ambapo kuhani mkuu alikuwa anatakiwa kuingia, kulikuwa kuna hii kitu kinachoitwa nini? Chetezo cha nini? Cha dhahabu. Ndio sasa Mungu akasema iko chetezo cha dhahabu, kuhani anapofanya hii huduma aichukue aende kwenye madhabahu gani? Madhabahu, akachukue moto aweke kwenye chetezo, alafu achukue na konzi mbili za nini? Za uvumba uliopondwa sana, alafu aweke kwenye ile chetezo. Sasa somo ni kwamba chetezo inapowekwa uvumba tufanye nini? Tufanye nini? Sasa wakati kuhani anaendelea na hii kushughulika ni chetezo, amechukua uvumba ameweka kwenye nini? Ameweka kwenye chetezo. Ule uvumba unatoa moshi. Yeye kuhani anakuwa yuko wapi? Yuko ndani kwenye chumba cha patakatifu pa patakatifu. Wana wa Israeli wao katika siku hiyo upatanisho walikuwa wanatakiwa kulizunguka lile nini? Hekalu, wanalizunguka. Sio kuzunguka yani wanazunguka hivi, hapana. Yani wakae kwa kulizunguka lile nini? Hekalu. Kwa sababu hekalu lenyewe lilikuwa liko katikati ya nini? Ya kambi. Kwa watu walikuwa wanatoka huku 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 kwenye makazi yao, wanaizunguka nini? Lile hekalu. Kitendo kile cha kuzunguka lile hekalu ilikuwa inamaanisha kwamba mawazo yao, akili zao zinatakiwa waangalie lile nini? Hekalu. Yaani mawazo yao yawe katika huduma ambayo yule kuhani alikuwa anafanya kupitia ile nini? Chetezo. Kupitia nini? Ile chetezo. Kwa hiyo haikutakiwa mtu yeyote siku hiyo kujihusisha na habari za kazi, kujihusisha na habari zingine ambazo hazihusiani na nini? Na kile ambacho kuhani alikuwa anafanya. Kwa wote mazao yalitakiwa yawe pale. Yawe wapi? Pale. Na jambo lingine, kwa sababu katika siku hii ya upatanisho kuhani alipokuwa anaendelea kufanya huduma hii na ile chetezo, anaendelea mle ndani anafanya huduma na ile chetezo, wakati ule moshi unapanda, sawa? Wana wa Israeli wao walikuwa wanatakiwa huku nje wawe wanaomba, wanajichunguza ni wapi ambapo hawajaweka sawa, ni dhambi gani ambayo katikati ya mwaka mzima hakutubia. Kwa sababu kuhani alipokuwa anatoka baada ya kumaliza hii huduma, yule mtu alikuwa anakufa. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba mtu ambaye hatajishughulisha na hiyo huduma, ukisoma kutoka Mambo ya Walawi 23, Mambo ya Walawi 23 na ili fungu la 29 nasema, kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo atakatiliwa mbali na watu wake. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa siku hiyo anafanya mzaa, anapuuza, anachukulia masiara, wakati kuhani anaendelea na huduma kule ndani katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, chetezo ikiwa bado moto unaendelea kuwaka, uvumba unaendelea kupanda juu, wana wa Israeli huku, ikiwa kuna mmoja alikuwa anafanya masiara, ajichunguzi, achunguzi ni wapi ambapo hajaweka sawa. Yule kuhani alipokuwa anatoka, Yule alikuwa anauliwa, alikuwa anafanyaje? Anakufa. Kwa siku ya upatanisho ilikuwa ni siku maalum, ilikuwa ni siku pekee. Yaani tungeweza kusema kanini katika siku hizi za leo, kwa mfano Tanzania hapa tungesema huenda siku gani yani ambayo Tanzania tunaipatia sana umakini. Hatuwezi kufananisha kwa kweli. Ilikuwa ni siku maalum ambayo mnaweza mkaenda familia yenye watu watano, mkarudi wawili, wengine wamekufa, au mkarudi wote, au akarudi mmoja, au msirudi kabisa. Kwa ilikuwa ni siku ambayo wanafamilia wana wa Israeli walikuwa wanajichunguza. Wakati ule uvumba unapanda juu, unapanda juu, unapanda juu, walikuwa wanachunguza ni wapi ambapo hatujaweka sawa, ni wapi ambapo kuhani atakapotoka, maana ule uvumba utakuwa ndio umeisha pale. Chetezo itakuwa makaa ya moto yametolewa kwenye chetezo, na makaa ya moto yakitolewa kwenye chetezo, uvumba huwezi kufanyaje? Kupanda juu tena. Kwa walikuwa wanajichunguza, walikuwa wanajichunguza. Na jambo la ajabu ni kwamba licha ya hayo yote, lakini bado kulikuwa kuna watu wanafanya masiara. Kulikuwa kuna watu wanafanya nini? Masiara. Sasa baada ya Yesu kufa pale msalabani, tukumbuke kwamba zile huduma zote zile za makafara zile zilikuwa zinamwakilisha nani? Yesu. Sasa baada ya Yesu kufa msalabani, hatuna tena hekalu kama jengo, kwamba sasa twende hekalu ni jengo fulani kwamba ndio Yesu anapatikana pale. Hapana. Hekalu ambalo lipo sasa hivi ni miili yetu. Hekalu ambalo Yesu yupo ndani yetu, ndani ni miili yetu. Kwa tusitegemee kwamba tutaenda si Yerusalemu au tutaenda wapi? Hapana. Ndio maana unaposoma katika kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 fungu la 16, Wakorinto wa kwanza sura ya 3:16, neno la Bwana linasema, au hamjui ya kuwa mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hekalu ambalo limebaki sasa hivi hapa duniani ni hii miili yetu. Kwa namna ile miili ni namna lile hekalu lilivyokuwa inatendewa, Mungu alisema anataka akae katikati, akae kati yao. Ndivyo hata miili yetu Mungu anakaa ndani yetu. Mungu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo inatakiwa hii miili yetu tuweze kuidumisha. Inatakiwa hii miili yetu, namna chetezo ilivyokuwa inawekwa moto, na ule moto ulikuwa juu yake unawekwa nini? Uvumba. Na uvumba ulivyokuwa unawekwa, ule uvumba ulikuwa unatoa moshi wenye harufu nzuri, harufu nzuri inapaa wapi? Juu. Ndivyo na sisi inatakiwa tuweze kuwa na harufu nzuri, tabia nzuri, tuwe na tabia nzuri, tudumishe makaa, tudumishe moto, moto. Ndio maana kuna wimbo unasema, tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza nabii. Kwa inatakiwa ule moto uliokuwa unawekwa kwenye chetezo udumu kuwa ndani yetu. Ndio maana unaposoma kitabu cha Ufunuo Tunaambiwa kwamba ni heri ungekuwa moto kuliko kuwa nini? Baridi. Nini? Kuliko kuwa vuguvugu. Ni heri ungekuwa moto au baridi. Sasa Yesu yeye anataka tuwe moto. Tuwe nini? Moto. Tukiwa moto katika Kristo, tutaeneza harufu nzuri kwa nani? Kwa majirani zetu, kwa ndugu zetu, kwa ndugu zetu. Kwa hiyo inatakiwa tudumishe nini? Tudumishe harufu. Sasa Yesu akafa, akapaa kwenda mbinguni. Na Musa alioneshwa kabla ya kutengeneza, wakati Mungu anamuonyesha ile namna ya kutengeneza hekalu, alimuonyesha hekalu la mbinguni. Kwa mbinguni nako kuna nini? Kuna hekalu. Mbinguni nako kuna hekalu. Hebu tusome kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 11 na lile fungu la 19. Neno la Bwana linasema hivi: kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani yake, ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Kwa hiyo Yohana naye alionyeshwa hekalu la wapi, lililoko wapi? Mbinguni. Kwa kumbe tuangalie, je, kule mbinguni nako kuna chetezo? Kule mbinguni nako kuna chetezo? Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 8, sura ya 8 na lile fungu la 3 inatueleza maneno haya, inasema: na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi, iliyo mbele ya kiti cha enzi. Kwa hiyo tunaona hapa pia kule mbinguni nako kuna nini? Kuna hekalu, lakini pia kuna nini? Kuna chetezo. Kuna hekalu, kuna chetezo. Lakini pia bado tunaona kuna nini? Kuna uvumba, kuna uvumba, kuna uvumba. Sasa hebu tuone tena Ufunuo sura ya 5 fungu la 8. Ufunuo 5:8. Fungu la 5:8 nasema, hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwanakondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu, ambayo ni maombi ya watakatifu, vilivyojaa manukato. Kwa lugha nyingine, uvumba. Kwa hiyo manukato hayo ni maombi ya nini? Ya watakatifu. Kwa hiyo sasa tunajifunza kwamba chetezo ilikuwa inawakilisha au ni maombi. Ni nini? Ilikuwa inawakilisha maombi. Kwa katika huduma ya patakatifu, chetezo ilipokuwa inawekwa uvumba, harufu, ilikuwa ni ishara ya maombi ya nani? Ya wana wa Israeli waliokuwa wanaomba nje. Lakini pia ilikuwa inawakilisha maombi ya nani? Ya Yesu kwa watu wake. Kwa huduma ya chetezo katika huduma ya kikuhani inawakilisha maombi. Maombi ya nani? Maombi ya Yesu Kristo kwa watu wake, wewe na mimi. Lakini pia maombi yetu sisi kwa nani?
Kwa Kristo. Kwa nani? Kwa Kristo. Na wote tunaamini kwamba sasa hivi hatuna makuhani wa kibinadamu. Sasa hivi kuhani wetu ni huyu mmoja ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ebrania 8 fungu la kwanza, Ebrania 8 fungu la kwanza, neno la Bwana linasema, anasema, basi katika hayo tunayosema, neno lililo juu lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Fungu la pili, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 9 na lile fungu la 11 nasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Kwa hiyo sasa hivi kuhani tuliye naye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo aliposulubiwa pale msalabani, akafa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, aliingia kwenye chumba cha kwanza cha patakatifu. Aliingia kwenye chumba cha kwanza cha patakatifu. Hii tunaipata kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya kwanza na lile fungu la 13. Yohana anaonyeshwa kwamba Yesu yuko katika chumba cha ngapi? Chumba cha kwanza. Sura ya kwanza fungu la 13 anasema, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Ni nani huyo? Ni Yesu Kristo. Alikuwa katikati ya vinara vya nini? Vya taa. So vinara vya taa vilikuwa vinapatikana kwenye chumba gani? Kwenye chumba cha kwanza cha patakatifu. Kwa hiyo Yesu alipotoka tu hapa akaenda kule juu mbinguni, aliingia kwenye chumba cha kwanza. Na mwaka 1844 Yesu akahama chumba. Akahama nini? Chumba. Akahama chumba, akatoka kwenye chumba hiki cha patakatifu akahamia kwenye chumba cha patakatifu pa patakatifu, ambako tumejifunza kwamba kulikuwa kuna nini? Kuna chetezo cha nini? Cha dhahabu. Kuna chetezo cha nini? Cha dhahabu. Kwa Yesu tangu 1844 anaendelea na huduma hii ya kikuhani mkuu. Huduma gani? Ya maombezi, huduma ya siku ya upatanisho ambayo ilikuwa inafanyika hapa duniani na ambayo waliokuwa wanapuuza walikuwa kuhani akimaliza alikuwa wanakufa. Walikuwa wanafanyaje? Wanakufa. Kwa hiyo tangu 1844 Yesu anafanya hii huduma. Na hii huduma inahusu watu gani? Watu wa Mungu. Hii huduma inaitwa hukumu ya upelelezi. Tunapelelezwa maisha yetu. Je, hii ni chetezo hiki tunajua kazi yake? Kwa moshi ule wa uvumba ulivyokuwa unapanda, ilikuwa inatakiwa ipande na nini? Na maombi. Maombi ya nani? Maombi ya watakatifu. Maombi ya watakatifu. Sasa kwa nini tuombe? Kwa nini tuombe wakati ambapo kuhani hajatoka? Kwa sababu kuhani akitoka ndo mpotelee. Sasa sisi Waadventista wa Sabato, sisi mwisho wetu wa kutumia hii chetezo Yaani sisi mwisho wetu wa kutumia hiki chetezo ni wa amri ya Jumapili. Amri ya Jumapili kisha tangazwa kwetu sisi ndio mwisho wetu. Kwa kipindi ambacho tunacho sisi ni hiki hapa ambacho inatakiwa wakati chetezo bado kina moto na uvumba bado unapaa, inatakiwa sisi kazi yetu ni kuomba. Inatakiwa sisi tumuombe Yesu. Tumuombe Yesu. Tuombe. Kama wana wa Israeli walivyokuwa wanajichunguza wakati kuhani anaendelea na huduma mle ndani na ile chetezo, wao huku nje walikuwa wanajichunguza ni wapi hawajaweka sawa. Kwa hata na sisi Waadventista wa Sabato, sisi ndio tuna hatari kubwa. Sisi ndio tuna hatari nini kubwa? Kwa sababu amri ya Jumapili ikitangazwa ndio mwisho wetu. Hatutaweza tena kupeleka maombi kwa nani? Kwa Kristo. Kwa nini? Mlango wa rehema utakuwa umefungwa kwa kanisa. Hukumu ya upelelezi kwa kanisa, kwa waliokufa itakuwa imeisha, kwa walio hai pia itakuwa ifanyeje? Imeisha. Mlango unafunguliwa kwa watu walio nje ya nini? Ya kanisa. Na wao wana kipindi kifupi tu. Sasa sisi inatakiwa tujue, tutambue kwamba chetezo hiki ambako ipo katika chumba cha patakatifu pa patakatifu sana, uvumba bado uko pale. Kwa nini? Bado amri ya Jumapili haijatangazwa. Amri ya Jumapili ikitangazwa, huu uvumba unahamia kwa watu wa Jumapili, unahamia kwa wapagani, inahamia kwa kina Diamond, inahamia kwa kina nani sijui nani nani huko, kwa kina Zuchu, inahamia huko, inahamia kwa kina Bill Gates, sio kina nini. Sisi muda tulionao wa kutambua jukumu letu uvumba unapopaa ni sasa, ni leo. Huu uvumba unapopaa inatakiwa tujue uvumba huu ukipaa inatakiwa ipae na maombi. Jamani, hebu turudie tena hili fungu, haya mafungu mawili. Ufunuo 5 fungu la 8 inasema, Ufunuo 5 fungu la 8 inasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwanakondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato. Anasema ambayo ni maombi. Ambayo ni nini? Ni maombi. Sura ya 8:8 anasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Yaani malaika anapewa chetezo ili autie uvumba pamoja na maombi. Sasa uvumba unapowekwa inatakiwa na maombi yangu mimi na maombi yako wewe yaunganishwe kwenye ile nini, kwenye kile chetezo. Yaani wakati Yesu anaendelea na huduma ya kutuombea, huduma ya kupeleleza, huduma ya kuchunguza, Maisha yangu, maisha yako, inatakiwa wewe na mimi tuwe na maombi. Tujichunguze. Ni wapi ambapo hatujaweka sawa? Ni wapi ambapo amri ya Jumapili ikitangazwa nitakuwa nimefungiwa nje? Sasa kwa nini ni muhimu? Kwa nini ni muhimu kufanya maombi wakati huu ambapo bado amri ya Jumapili, bado chetezo kinatoa uvumba kwa ajili ya kanisa la Waadventista wa Sabato? Kwa nini ni muhimu sana wakati huu ambapo uvumba, chetezo bado kimeelekezwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato? Kwa nini ni muhimu wakati huu ambapo chetezo imeelekezwa kwangu mimi, imeelekezwa kwako wewe? Tusome kitabu cha Yohana 15. Yohana 15 fungu la kwanza na la pili. Neno la Bwana linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ili lizidi kuzaa. Kwa Yesu anasema kila tawi ndani yake lisilozaa uliondoa. Haya, anasema tena, na kila tawi lizaalo, kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Nini? Ili lizidi kuzaa. Sasa tawi linazaa alafu analisafisha ili lizidi kuzaa. Maana yake ni kwamba sisi tulio matawi katika Kristo, japo tunazaa matunda, lakini Yesu anataka tuzae matunda zaidi. Kwa hiyo ili tuweze kuzaa matunda zaidi, anasema anatusafisha. Anatusafisha. Sasa anatusafishaje? Tuendelee, tusome fungu lingine. Daniel 12:10. Daniel 12 na lile fungu la 10. Neno la Bwana linasema 12:10, Danieli anasema wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya waye yote, bali hao walio na hekima ndio watakaoelewa. Sasa neno la Mungu inatuambia kwamba wengi watajitakasa na kusafika. Sasa swali, kuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza akajisafisha dhambi? Hapana, hamna. Kwa sababu hakuna mwanadamu mwenye uwezo kwa kujiokoa yeye mwenyewe. Hamna. Hamna. Tunaposoma kwenye kitabu cha Yohana 17 fungu la 17, Mungu anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Kweli. Kwa anayetutakasa ni Yesu ambaye anaendelea na huduma ya nini? Ya chetezo. Anayetutakasa ni Yesu ambaye anaendelea na huduma katika chumba cha patakatifu pa patakatifu. Yeye ndiye anayetutakasa. Ndio maana anasema kwamba kila tawi lizaalo analisafisha. Maana yake ni kwamba sio safi.
Kwa kama sio safi, ile inaonyesha dalili ya matunda, Yesu analisafisha, analifagia, linakuwa safi ili lizidi kuzaa, ili lizidi kuzaa. Tusome na Zaburi, Zaburi 51 fungu la 10. Zaburi 51 fungu la 10, neno la Bwana linasema, 51 fungu la 10 nasema, E Mungu uniumbie moyo safi. E Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. E Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Sasa ni nani mwenye uwezo wa kutuumba upya? Ni sisi? Hapana, ni Yesu. Yesu ndio mwenye uwezo huo. Sasa huyu Yesu mwenye uwezo huo wa kutusafisha, wa kututakasa, sawa, wa kutuumba upya, yeye ndiye anaendelea na huduma katika chumba cha patakatifu pa patakatifu juu mbinguni. Moja ya huduma anayoendelea nayo, anatumia chetezo. Chetezo gani? Chetezo cha dhahabu, ambao hiki chetezo cha dhahabu ndani yake inatiwa uvumba, na huu uvumba inawakilisha nini? Inawakilisha maombi. Kwa hiyo inatakiwa Yesu akiwa anaendelea na huduma kule, sisi huku chini duniani tumwambie Yesu, e Yesu, uniumbie moyo safi. Yaani Yesu, nioneshe ni sehemu gani ambapo sijaweka sawa na wewe. E Yesu, nisaidie kushinda dhambi fulani. E Yesu, kuna hiki nashindwa kuacha, nisaidie niweze kuiacha. Kwa maombi yanakuwa yanapanda, yanamfikia Yesu, yanapanda, yanamfikia Yesu. Huku chini sisi tunaomba, tumezunguka hekalu kwa imani. Yesu yeye anafanya jukumu lake la kutuombea. Tunapoomba msaada, Yesu nisaidie niweze kushinda dhambi fulani, Yesu anatuma nguvu, analeta nguvu ya kushinda dhambi. Sasa ikiwa tuombi, Yesu yuko mbinguni anafanya huduma ya upatanisho. Huku chini kuna vitu ambavyo Mungu anafanya pasipo sisi kuomba. Yaani hivyo Mungu anafanya hivyo, tumuombe tusimuombe, anafanya. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu afanyi mpaka sisi tumuombe. Mfano, kuna watu ambao hawakupenda kuwa Wakristo, lakini Yesu akafanya jitihada, yaani Yesu tu mwenyewe akafanya jitihada, akawatoa huko, akawaingiza kwenye Ukristo. Sasa swali, Yesu amsaidie tena huyu mtu kuomba? Amsaidie huyu mtu kusoma neno la Mungu? Amsaidie kwenda kanisani? Kwamba mvute kwenda kanisani? Kuna majukumu ambayo Mungu mwenyewe atafanya kwa ajili yetu sisi, au tumuombe tusimuombe, yeye anafanya. Ila kuna majukumu ambayo yani hata tusipomuomba hafanyi. Jambo mojawapo ni swala la kuomba, kuomba toba, kuomba msamaha. Ukitenda dhambi unatakiwa uombe msamaha. Ninatakiwa niombe nini? Msamaha. Nisipoomba Yesu hawezi kuniombea kwamba hajaomba sasa Baba msamehe tu. Hapana. Kwa swala la chetezo Wakati ndipo uvumba unapaa, ule uvumba inawakilisha maombi. Maombi ya nani? Maombi yako wewe, maombi yangu mimi kwenda kwa Kristo. Inawakilisha pia maombi ya Kristo kutoka kwake kwenda kwa Baba. Sasa Yesu yeye anafanya jukumu lake la kuomba. Sisi huku chini duniani ambao tunatakiwa tumuombe yeye, hatufanyi. Hatuna maombi. Hatuna nini? Maombi. Sasa ili Yesu aweze kutusafisha, aweze kutuumba upya, inatakiwa tu tunafanya mawasiliano kati ya yetu sisi na yeye. Tunazungumza naye mara kwa mara. Yesu naomba nisaidie. Yesu naomba nisafishe. Yesu dhambi hii inanishinda. Yesu hapa kuna changamoto hii. Yesu nifanyeje hapa? Tusipotengeneza muunganiko wa kuongea na Yesu mara kwa mara, mara kwa mara, hatuwezi kusafishwa. Hatuwezi kusafishwa. Hatuwezi kusafishwa. Hatimaye hatutazaa matunda. Hatutazaa nini? Matunda. Hatutazaa matunda. Kwa hili tuweze kuzaa matunda, inatakiwa tumuombe Yesu atusafishe. Atusafishe. Sasa kwa nini ili tuweze kuzaa matunda inatakiwa tuwe watu wa tabia ya rohoni? Inatakiwa tuwe watu wa tabia ya rohoni. Watu wa tabia wa rohoni wakoje? Tusome kwenye kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 fungu la kwanza hadi la 3, nasema: lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna usuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Maana mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Sasa kwa nini Yesu anataka kutusafisha? Kwa sababu wengi sisi ni watu wa tabia ya mwilini. Sisi ni watu wa tabia gani? Ya mwilini. Kwa Yesu anataka kutusafisha, kutuondolea matakataka ili tuwe watu wa tabia ya rohoni. Paulo anawaambia Wakorinto kwamba sikuweza kusema nanyi kama na watu wa tabia gani? Kama na watu wa tabia ya rohoni, bali kama na watu wa tabia ya mwilini. Akasema kwamba ikiwa kwenu kuna usuda, kuna nini, kuna wivu, kuna chuki, kuna nini, ninyi ni watu wa tabia ya nini? Ya mwilini. Kwa hiyo kumbe watu wa rohoni hawatakiwi kuwa na mambo kama hayo, kuwa na usuda, kuwa na wivu, kuwa na chuki, kuwa na hasira, kuwa na nini, kuwa na nini. Yaani haya matendo ya mwili haya hayatakiwi kuwa kwa mtu ambaye anategemea kwenda mbinguni. Yaani katika wakati huu wa mwisho ambapo Yesu yuko katika hekalu la mbinguni akiwa anaendelea na taratibu hizi za hukumu ya upelelezi, wakati chetezo inaendelea kupeleka uvumba na paa, watu wa rohoni hawatakiwi kuwa na mambo kama hayo. Watu ambao wanakuwa na mambo kama hayo ni watu wa mwilini. Ni watu gani? Wa mwilini, kuwa na hasira, usuda, chuki, wivu, nini? Au ni watu wa rohoni, wa mwilini. Sasa Yesu anaponitazama mimi, Anapokutazama wewe, anaona kwamba huyu mtu anatakiwa asafishwe, atakaswe, aumbwe upya. Sasa anaumbwa upya vipi? Anatakaswa vipi? Anasafishwa vipi ikiwa yeye mwenyewe aonyeshi dalili ya kufanyeje? Dalili ya kutaka hayo mambo. Eti rafiki yangu, wewe mtu hataki kuoga, mtu mzima anajitambua kabisa hataki kuoga, huyo mtu mnamsaidiaje? Na tabia ya Mungu sio ya kulazimisha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko ndani yetu ambavyo Yesu anaona kwamba hawa watu wanaenda katika jaribu zito la utangazaji wa amri ya Jumapili, lakini hawaombi msaada waweze kuvishinda, waweze kuvishinda. Kwa hili tuweze kuwa watu wa tabia ya mwilini, ya rohoni, ili tuweze kuzaa matunda, ili tuweze kusafishwa na Yesu, inatakiwa tuwe watu wa kuomba. Tutambue kwamba katika chetezo iliyoko wapi juu mbinguni, uvumba unapaa, uvumba ambayo ni maombi. Kwa unapoomba hapa, ombi lako linafika kule. Unapoomba hapa, ombi linafika kule. Ninapoomba, ombi linafika kwa Yesu. Sasa ikiwa siombi, uvumba unaenda bure. Uvumba unaenda bure. Sasa Mungu anataka tuwe safi, atusafishe, atutakase. Kwa sababu hatuwezi kuingia kwenye sheria ya Jumapili ikiwa tutakuwa na doa hata hii moja. Hatuwezi kuingia kwenye sheria ya Jumapili tukashinda ikiwa tuna chuki, ikiwa tuna wivu, ikiwa tuna masengenyo, ikiwa tuna kijicho. Sasa hizo zote hizo Yesu anataka zisafishe, atuumbe upya, atuumbe upya. Sasa tunaumbwa vipi upya ikiwa sisi wenyewe hatuonyeshi jitihada ya kutaka kuumbwa upya? Sasa watu wa rohoni utawatambua kwa ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 2 fungu la 15 hadi 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 15 hadi 16, neno la Bwana linasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani anaifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Kwa hiyo mtu wa rohoni anatambua yote. Anatambua kwamba huu ni wakati ambapo inatakiwa mimi nijikabidhi kwa Kristo. Mtu wa rohoni, mtu ambaye anataka kwenda mbinguni, anatakiwa atambue kwamba mimi muda huu sitakiwi kufanya masiara, kwa sababu Yesu akitoka kwenye chumba cha patakatifu pa patakatifu, amri ya Jumapili ikitangazwa Marekani, mimi mwisho wangu ni basi. Kwa mtu wa rohoni hatakiwi kufanya masiara katika wakati huu. Narudia tena, mtu wa rohoni hatakiwi kufanya masiara katika wakati huu. Yaani ni heri ukose vitu vyote duniani, lakini uhakikishe kwamba, nihakikishe mimi kwamba mimi na Yesu tumepatana. Yesu kaniumba upya. Kwa sababu wote ambao watakuwa hawajaumbwa upya, yani nazungumzia na Waadventista Sabato, Wote ambao watakuwa hawajaumba upya, itakapotangazwa amri ya Jumapili, watabaki hivyo hivyo. Hao wataenda kuabudu siku ya Jumapili. Mlango wao wa rehema utakuwa umefungwa hapo. Utakuwa umefungwa hapo. Kwa hiyo inatakiwa tudumishe ule moto ambao unakaa kwenye chetezo, tuudumishe, usizimike, tuudumishe. Ufunuo sura ya 3 na ile fungu la 13 la 15, Yesu anasema ni heri ungekuwa moto au baridi kuliko kuwa ni vuguvugu. Sasa kuna hatari kubwa ya Mwadventista Msabato wakati huu kuwa baridi. Kuna hatari kubwa ya kuwa vuguvugu. Kuna hatari kubwa ya kuwa baridi, kuna hatari kubwa ya kuwa vuguvugu katika wakati huu ambapo amri ya Jumapili inakaribia kutangazwa. Huu ni wakati wa kutoa maisha yako yote kwa Yesu. Yaani huu ni wakati wa kuomba moto. Huu sio wakati wa kusema mimi ni baridi. Huu ni wakati wa kuomba moto uwake ndani yako, uwake ndani yangu. Ule moto unapokuwa katika chetezo, harufu inayotoka pale juu ya ule moto kwa kuwekwa uvumba inasambaa. Lakini jambo la ajabu, tunaenda kwenye sheria ya Jumapili. Sheria ya Jumapili inaenda kutangazwa. Mlango wa rehema kwa kanisa la Mungu, mlango wa rehema kwako na mimi unaenda kufungwa. Wengi tuko baridi, wengi hatujui, wengi tunafanya masiara, wengi hatuna maombi, wengi tunaomba hatuna maombi, hatuna maombi, hatuna maombi. Tunaomba maombi ya chakula. Sasa Yesu tunapokuwa tunaendelea kumwomba, maombi yetu yanapokuwa yanaendelea kuingia kwenye yanapozidi kuingia kwenye chumba cha patakatifu pa patakatifu pale, kupitia chetezo, kupitia makaa ya moto yaliyopo katika chetezo, kupitia uvumba ambao umewekwa juu ya makaa ya moto, ile harufu inavyosambaa mle ndani, maombi yanavyosambaa mle ndani, mbingu, Yesu anatambua kwamba kuna mtu anaomba. Sio kwamba hajui kwamba fulani fulani hawaombi, anajua, lakini fulani anaomba, fulani anafanyaje? Anaomba. Sasa Yesu anapoombwa, nini kinatokea? Yohana 14 fungu la 23. Yesu anapoombwa nini kinatokea? 14:23 neno la Bwana linasema, anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Yaani, kwa kuwa moto uliopo katika chetezo mbinguni inadumu kuwaka kwenye kile chumba cha patakatifu pa patakatifu, na moto kwa imani unaendelea kuwaka ndani yako, moto wa Injili, Moto wa maombi, moto wa kufanya kazi ya Mungu, moto wa maombi, moto wa kusoma neno la Mungu inaendelea, inaendelea, inazidi kuwaka, inazidi kuwaka. Yesu anakuja. Tunaambiwa hapa kwamba yeye na Baba wanakuja ndani yako, wanakuja ndani yangu, wanakuja kufanya makao. Sasa Yesu akiwa ndani yako, Baba naye yuko ndani yako. I say, nini kinatokea? Nini kinatokea? Utaona sasa mabadiliko yanatokea katika maisha yako. Utashangaa tabia ambazo tulikuwa nazo za wizi, za uongo, za masengenyo zinaondoka. Zinafanyaje? Zinaondoka. Zinaondoka. Zinakimbia. Kwa nini? Mahali ambapo kuna Mungu dhambi haikai. Utajikuta tu unataka kusema uongo, Roho Mtakatifu kaukumbusha we. Au ukajikuta umesema hapo hapo, unaambiwa we omba msamaha. Unaomba msamaha, unaendelea na safari. Unataka kufanya jambo fulani, unashangaa umeambiwa we si choice, unaacha. Kwa nini? Baba na Mwana wamekuja kufanya makao ndani yako. Kwa hiyo wao ndio wanaokuongoza. Ikiacha, ikifanya, ikiacha, ikifanya, hapana, hapo hapo uliharibu, sahihisha, unasahihisha. Kwa nini? Kwa sababu tumedumisha makaa, tumedumisha uvumba ndani yetu, uvumba ambao inawakilisha maombi ya nani? Ya watakatifu, ya watakatifu. Kwa Yesu anasimama mlangoni anabisha. Yesu anasimama mlangoni anafanyaje? Anabisha. Ni nani atamfungulia? Ufunuo 3 fungu la 20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Sasa Yesu anaingia ndani yetu, Baba na Mwana wanaingia ndani yetu kwa namna gani? Kwa namna gani? Tusome Yohana 14 fungu la 16 hadi 17. 14, 16 hadi 17, neno la Bwana linasema, anasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa ndani yenu, naye atakuwa, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo Baba na Mwana wanakaa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu akiwa ndani yangu, ataniongoza, atanisukuma, atanikumbusha, atanifundisha kwamba Yesu anaendelea na huduma kule juu mbinguni. Unatakiwa uombe, uombe, tubu. Kuna jambo juzi ulifanya hujatubu. Kwa hiyo ndo kazi ambayo Roho Mtakatifu atakuwa anafanya ndani yangu, kuendeleza ule moto ambao aliuanzisha. Ule moto aliofanyaje? Alioanzisha. Sasa kwa kweli asilimia kubwa sisi Waadventista wa Sabato, kwa sababu neno la Mungu linasema mtatambua kwa matunda yao. Asilimia kubwa Yesu yuko nje anagonga. Asilimia kubwa Yesu yuko wapi? Yuko nje anagonga, hatujamfungulia. Na Yesu alazimishi kuingia. Kwa inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu hayuko ndani yetu. Kwa sababu gani? Tunaona Matunda. Tunaona matunda kwa sababu zinaa imezidi kanisani. Nilishahubiri hubiri ya ingia kwenye channel, angalia mahubiri. Sio zinaa tu, mambo ya aibu tunafanya sisi. Wakati tunaelekea kwenye amri ya Jumapili ambapo mlango wa rehema unaenda kufungwa kwa kanisa la Mungu. Lakini wengi hatujali, tunacheza na dhambi, tunasahau huduma ambayo Yesu anafanya juu mbinguni. Chetezo imewekwa makaa ya moto, uvumba umewekwa, harufu inapanda tu, inatoka tu pale, wakati inatakiwa ipande na maombi yangu mimi Justini ninapopiga magoti, maombi yangu yanaunganishwa na ule uvumba. Lakini wengi hatujali, tuko bize, tunatafuta maisha. Yesu alisema, itakufaidia nini ukipata ulimwengu wote? Itakufaidia nini rafiki yangu? Sasa inatakiwa huyu Roho wa Bwana, huyu Roho Mtakatifu, huu moto ambao juu ya makaa, juu ya kwenye chetezo cha dhahabu bado inawaka kule juu, inatakiwa hata na sisi huku tuuwashe, tuendelee kuhudumisha, usizimike, usizimike. Sasa tunauendelezaje? Tunawezaje kuendeleza huu moto? Unakuta mtu alianza vizuri, ni mhubiri, alihubiri vizuri, ametangaza neno la Mungu, lakini ghafla unakuta mtu amenywea cha. Alikuwa ni mwimbaji mzuri, lakini unashangaa baadaye akanywea cha. Inatakiwa huu moto ambao unatakiwa udumishwe ndani yetu, wakati kule juu mbinguni moto kwenye chetezo na uvumba inatakiwa, na ndivyo ilivyo, inaendelea kuwaka, na sisi huko inatakiwa tuhudumishe, tuhudumishe. Sasa tunaudumishaje? Tunaudumishaje? Tusome kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 na lile fungu la 16. Wakorinto wa pili sura ya 4:16 anasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku, siku kwa siku. Nabii nani? Mtume Paulo anasema, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku, siku kwa siku. Tusome na Waefeso. Waefeso sura ya 5, Waefeso 5 fungu la 18. Anasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Bali mjazwe nini? Roho. Kwa hiyo kumbe njia pekee ya kushinda ufisadi, ya kushinda tamaa mbaya, chuki, masengenyo, wivu ni kufanywa upya siku kwa siku. Ili tuweze kufanya upya siku kwa siku, inatakiwa tuwe tunajazwa Roho. Tunajazwaje Roho? Ni kwa kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa tunajazwaje Roho Mtakatifu siku kwa siku ikiwa hatumuombi Yesu? Tunaingia kwenye amri ya Jumapili.
Hivi karibuni. Lakini ni hatari, wengi hatujaumbwa upya, hatujaumbwa upya, hatujazaliwa mara ya pili. Hatujazaliwa mara ngapi? Ya pili. Kwa sababu unaposoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3, Yohana Mtakatifu sura ya 3 fungu la 3 nasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini na amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. 6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Inatakiwa tuzaliwe mara ya pili. Yaani ule utu wa kale, zile tamaa mbaya, chuki, masengenyo ziwekwe pembeni. Sasa hatuwezi kuziweka peke yetu. Inatakiwa tufanye mawasiliano na nani? Na Yesu. Tufanye mawasiliano na nani? Na Yesu. Ndipo tutaumbwa upya, ndipo tutazaliwa upya, ndipo tutasafishwa, ndipo tutatakaswa. Kwa Yesu alimwambia Nikodemo kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa tunazaliwa mara ya pili kwa namna gani? Ni pale ambapo tunapomruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yetu. Tunapomruhusu Baba na Mwana waingie ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Hapo tunakuwa tumezaliwa mara ngapi? Ya pili. Sasa Baba na Mwana hawawezi kuja kutulazimisha kuingia, ni lazima tumruhusu. Ndio maana Yesu kwenye kitabu cha Ufunuo 3 fungu la 20 anasema, nasimama mlangoni nabisha. Sasa inatakiwa tumruhusu huyo Yesu aweze kuingia, ndipo tutazaliwa mara ya pili. Kwa tunaingia kwenye jaribu la sheria ya Jumapili hivi karibuni, lakini wengi hatujazaliwa mara ya pili. Tuna utu wa kale. Tuna utu wa kale. Sasa hatuwezi kuingia kwenye amri ya Jumapili na kushinda ikiwa tuna utu wa kale. Watakaoshinda amri ya Jumapili ni wale ambao Roho Mtakatifu yuko ndani yao. Hey, tusome kitabu cha Wakorinto, cha Warumi. Kwani neno la Bwana linasemaje? Warumi 8. Warumi 8. Warumi 8 fungu la 14 inasema, tuanze fungu la 9 nasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa mtu yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wa Kristo. Ina maana kwamba mvua masika itakapoletwa, itakapomwagwa, huyo mtu atapata mvua masika. Kwa hiyo huyo ataangukia upande gani? Upande wa sheria ya Jumapili ataikubali. Kwa nini? Hakuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili.
Hakutambua chetezo na uvumba na makaa ya moto unafanya nini. Hakutambua. Hakutambua. Hakuomba msaada kwa nani? Kwa Kristo. Fungu la 14 anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa nani? Hao ndio wana wa Mungu. Kwa wale ambao watapokea mvua masika, wale ambao watashinda sheria ya Jumapili, wale ambao watamshinda mnyama na sanamu yake kupitia damu ya Yesu Kristo, ni wale ambao Roho wa Mungu yuko ndani yao, ndio watakaoshinda. Na Roho wa Mungu tunampataje? Kwa magoti, kwa kuomba, kwa kuomba, kumuomba Kristo, kusugua magoti. Yesu nisaidie niweze kushinda, siwezi peke yangu. Hao ndio watapata ushindi wa dhambi, hao ndio watamshinda mnyama na sanamu yake. Lakini ikiwa tunatangaza ujumbe wa malaika watatu, lakini maombi yetu hamna. Ikiwa tunatangaza ujumbe wa malaika watatu, hatujaumbwa upya, hatujasafishwa, hatujatakaswa, hatujazaliwa mara ya pili, tutaita watu wengi kwa Yesu. Wengi watamiminika kwa Yesu, lakini sisi tutakimbia wakati alama ya mnyama itakapotangazwa. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuwe tubadilishwe, tufanane na nani? Na Kristo. Tufanane na Kristo. Hebu tusome kitabu, tusome Roho ya Unabii. Unaposoma kwenye kitabu cha kuna maneno haya ya nabii wa Mungu anaeleza, anasema tunapaswa kumfuata Yesu siku kwa siku. Mungu atoe msaada kwa ajili ya kesho. Inapaswa tumfuate Yesu siku kwa siku. Mungu atoe msaada kwa ajili ya kesho. Yaani Ukristo wako hautegemei kesho au hautegemei jana. Inategemea leo. Leo umemalizaje na Yesu? Leo umewekaje maisha yako na Yesu? Ndicho nabii anachomaanisha. Siku kwa siku. Siku kwa siku. Nukuu hiyo inatoka kwenye kitabu cha Desire of Ages, ukurasa wa 313 haya ya 4 cha 1898. Nabii wa Mungu anasema tena kwenye kitabu cha The Act of Apostles cha 1911 ukurasa wa 56 haya ya kwanza, nabii wa Mungu anasema kwa mtendakazi aliyejitakasa kuna faraja ya ajabu kufahamu kwamba hata Kristo wakati wa maisha yake duniani alimtafuta Baba yake kila siku kwa ajili ya kupatiwa mahitaji ya neema inayohitajika. Mfano wake mwenyewe ni uhakika kwamba maombi ya dhati na ya ustahimilivu kwa Mungu na kwa imani ambayo huongoza kumtegemea Mungu kabisa na kujitakasa kwa usahihi katika kazi yake itasaidia kuwapatia watu msaada wa Roho Mtakatifu katika vita dhidi ya dhambi. Kwa nabii anasema Yesu mwenyewe alikuwa anaomba mara kwa mara, anaomba mara kwa mara ili aweze kushinda. Sasa Yesu alikuwa anaomba, ambaye alikuwa ni ana uungu. Sisi je? Na anasema maombi haya, anasema imani ambayo huongoza kumtegemea Mungu kabisa na kujitakasa kwa usahihi katika kazi yake itasaidia kuwapatia watu msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa maombi nabii wa Mungu anasema inasaidia kutupatia Roho Mtakatifu. Anasema katika vita dhidi ya dhambi.
Haya. Kwa hiyo ni lazima tuombe. Ikiwa tuombi sisi tutapotea. Ndio maana Yesu aliambia wanafunzi, ombeni msije mkaingia majaribuni. Wao wakapuuza. Wao wakapuuza. Hatimaye wakakimbia. Kwa nini? Walipuuza maombi. Walipuuza maombi. Kitabu cha The Act of Apostles ukurasa wa 50 aya ya pili anasema, kwa ajili ya ubatizo wa kila siku wa Roho, kila mtendakazi anapaswa kupeleka ombi lake kwa Mungu. Tarudia. Kwa ajili ya ubatizo wa kila siku wa Roho, kila mtendakazi anapaswa kupeleka ombi lake kwa Mungu. Nukuu nyingine inatoka kwenye Selected Message ya 1958 ukurasa wa 374 haya ya kwanza, anasema ili tuweze kuwa na haki ya Kristo, tunahitaji kubadilishwa kila siku na mvuto wa Roho, kuwa washirika wa tabia ya uungu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kukuza hamu, kutakasa moyo, kumwadilisha mtu katika hali yake yote. Katika hali yake nini? Yote. Kwa hiyo inatakiwa, nabii wa Mungu anasema kila siku inatakiwa tuombe ili Roho Mtakatifu atuadilishe, afanyeje? Alete hamu ya kusoma neno la Mungu, alete hamu ya kufanya hata kazi yake. Lakini wengi tunapuuza. Tunaona kwamba tutashinda bila kuomba. Haya, nukuu nyingine inatoka kwenye The Signs of Times ya Machi 8 ya 1910, paragrafu ya kwanza, anasema Bwana alizungumza mahali fulani katika kupitia kwake, anasema wale wote waliovutwa na maandiko matakatifu kama sauti ya Mungu na wanathamini na wanatamani kufuata mafundisho yake wanapaswa kujifunza kila siku, kupokea uwezo na nguvu ya kiroho kila siku ambayo umetolewa kwa kila muumini wa kweli katika kipawa cha Roho Mtakatifu. Haya, kurasa wa Desire of Ages 1898 ukurasa wa 313 na ile aya ya 4, nabii wa Mungu anasema tunapaswa kumfuata Kristo siku kwa siku. Mungu atoe msaada kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo inatakiwa sisi ambao tunategemea kutangazwa kwa amri ya Jumapili, inatakiwa tumfuate Yesu siku kwa siku, kila siku. Inatakiwa tumfuate nani? Kristo. Tusiache kumfuata Yesu. Inatakiwa tutambue kwamba wakati chetezo iliyoko mbinguni inaendelea kutoa inaendelea nini? Makaa ya moto yanapoendelea na uvumba unaendelea kuwepo pale, bado imeelekezwa kwetu sisi wa Sabato, maombi yetu yafike pale kwa Kristo. Inatakiwa tuombe, tujichunguze, ni wapi ambapo hatujaweka sawa na Yesu, ili Yesu atakapotoka, amri ya Jumapili itakapotangazwa, tupate kuwa upande wake. Lakini ikiwa hatufanyi hivyo, I say tutapotea, tutapotea. Kwa hiyo ukisoma Amosi 3:3 inasema watu wawili watatembeaje wasipopatana? Sasa ni lazima tupatane na nani? Na Kristo. Hatuwezi kutembea sehemu moja na Kristo ikiwa hatupatani naye. Ni lazima tupatane na nani? Na Kristo. Tabia yake iwe tabia yetu. Hapo tutashinda. Hapo tutashinda. Tumalizie kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 357. 357, neno la Bwana linasema, haya ya kwanza panasema, ni wale ambao kwa imani wanamfuata Yesu katika kazi kubwa ya upatanisho, wanapokea manufaa ya upatanisho wake kwa ajili yao.
Wakati ambapo wale wanaokataa nuru inayoonekana inayoonesha huduma hii hawanufaishwi nayo. Wayahudi waliokataa nuru iliyotolewa wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo na kukataa kumwamini kama Mwokozi wa ulimwengu hawakupokea msamaha unaopatikana kwa njia yake. Wakati Yesu alipopaa kwenda mbinguni, aliingia kwa njia ya damu yake ndani ya patakatifu pa mbinguni kumwaga mibaraka ya maombezi yake. Wayahudi waliachwa katika giza totoro, wakiendelea na kafara za sadaka zisizo na manufaa yoyote. Kwa hiyo tusipotambua, na sisi tutaachwa gizani. Tusipofanya jukumu ambalo tumepaswa, ambalo inatakiwa tufanye ya kuomba, wakati Yesu anaendelea kuomba kule na sisi huku chini tunaomba, tutakuwa gizani totoro, tutakuwa kwenye giza totoro. Haya ya pili anasema hali ya Wayahudi wasioamini ni mfano wa hali ya watu wasiojali na wasioamini miongoni mwa wanaodai kuwa Wakristo, ambao kwa kuchagua kwao wenyewe hawaijui kazi ya kuhani wetu mkuu mwenye rehema. Katika huduma ya mfano, kuhani mkuu alipoingia patakatifu pa patakatifu, Waisraeli wote walitakiwa kukutana pamoja karibu na hema na kunyenyekesha nafsi zao kwa kicho kikuu mbele za Mungu ili wapate msamaha wa dhambi zao na wasikatiliwe mbali kutoka katika mkutano. Ni kwa kiasi gani ni muhimu katika siku hii ya upatanisho halisi kwamba inatupasa kuelewa kazi ya kuhani wetu mkuu na kujua majukumu tunayotakiwa kufanya. Mpendwa, hata ningehubiri siku nzima, ikiwa hatutaki kufanya maombi, ikiwa tunapuuza maombi, wenzetu walipuuza wakapotea. Huduma ile ile Yesu anafanya mbinguni, wengi tunapuuza, wachungaji wanapuuza, wainjilisti wanapuuza, washiriki wanapuuza, wazee wa makanisa wanapuuza. Inasikitisha, wengi watakwenda kupotea. Lakini Yesu hatamani tupotee. Yesu anatamani tuweze kuokolewa. Kwa hiyo chetezo ilivyokuwa inawekwa uvumba, ilikuwa inatakiwa wenzetu wawe wanaomba, wanajichunguza, wanaangalia makosa yao, wanaomba msamaha. Na sisi kwa kuwa huduma hiyo hiyo inafanyika mbinguni, na sisi inatakiwa tujichunguze, tuombe msamaha dhambi zetu, tuombe ushindi wa dhambi. Kama tuombi, Yesu hawezi kutusamehe kama ikiwa sisi hatufanyaje, hatuombi. Kwa rafiki yangu, Mungu akubariki. Najua umetenga muda wako kunisikiliza mimi niliye mdogo. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Umetumia bando yako, ulikuwa na jambo lako la kufanya. Mungu akubariki. Ukiwa unatamani na mwenzako naye na rafiki yako aweze kupata maneno haya yenye uzima, share video hii. Mwadventista Msabato. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio tuna wakati mchache. Mwisho wetu ni amri ya Jumapili. Lakini pia kama ulikuwa hujasubscribe katika channel hii, fanya hivyo mpendwa, ili jina la Bwana liendelee kutukuzwa. Basi kama una nafasi ya kuweza kupiga magoti, tupige magoti na tuweze kumshukuru Mungu na tumuombe kwa ajili ya somo lijalo. Basi karibu kwa somo lijalo ambalo tutazidi kufahamishana habari za Mungu. Somo lijalo litakuwa zuri, naamini Utabarikiwa na wewe naamini utawabariki watu wengine. Basi karibu tupige magoti. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa kutujalia, kutusaidia, kutuongoza katika ubiri hili ambalo tumeliandaa. Umetuongoza, tumelisema kwa ajili ya uwezo wako. Tusaidie Yesu, kwani hatuwezi kwa nguvu zetu. Tunaomba utusafishe, tunaomba ututakase, tunaomba utuandae kwa ajili ya ufalme wako. Unaponitayarisha mimi, nisaidie na mimi kuwatayarisha wenzangu. Na huyu rafiki yangu aliyesikiliza ubiri hili, msaidie na yeye aweze kujiandaa, na yeye pia aweze kuwatayarisha na watu wengine. Tunaamini utakuwa nasi, na haya machache tunayaomba kupitia jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu akubariki.